Habari za Mfereji. Basi sisi tumekuja kuwatembeleeni, lakini ujio wetu huku kwenu tumekuja tu kusema na ninyi, na zaidi ni kuhusu kuwakumbusha kuhusiana na zoezi kubwa la kitaifa lililoko mbele yetu. Zoezi lililoko mbele yetu tunalifahamu, ambalo ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi ambao tunatarajia kuufanya tarehe 27 mwezi wa 11 huu tulionao, mwaka huu wa 2024. Na mpaka sasa tumesaliwa na siku 10 tu. Bado siku ngapi wazee wangu? Akina mama bado siku ngapi? Siku 10. Kwa maana kwamba tuna siku 9, ila ile siku ya 10 ndio ni siku ambayo ni ya kupiga kura. Kwa hivyo tumepita kuwakumbusheni nyinyi kama baba, nyinyi kama mama, nyinyi ndio wenye mfereji. Hii mfereji ni ya kwenu, na hii mfereji inaweza ikabadilika kupitia ninyi. Bila ninyi mfereji hakuna mabadiliko, si ndio wazee wangu? Maendeleo tunayoyatafuta mfereji tunayatafuta kwa ajili yetu sisi, wa baba, wa mama, pamoja na watoto wetu na vizazi vingine vinavyokuja. Tukio hili linaenda kutupeleka katika kupata viongozi ambao ni sahihi, ambao watatuongoza kwa muda wa miaka 5 inayokuja. Kwa hivyo ni vyema tukafanya maamuzi ambayo yako sahihi, tuchague viongozi wetu ambao ni bora, ambao watatuwezesha kuweza kupata maendeleo katika hiyo miaka 5 inayokuja. Maana huyu mtu ambaye utamchagua siku ya tarehe 27 kuiongoza jamii ya watu wa mfereji, huyo mtu utakaa naye kwenye uongozi kwa muda wa miaka 5. Miaka mingapi jamani? Mitano. Miaka 5 ni mingi. Ndiyo maana unapaswa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa kuchagua mtu ambaye ni sahihi, ana maono na anayo maono makubwa kwa ajili ya mabadiliko na maendeleo makubwa ya eneo hili la mfereji. Baada ya kusema hivyo, basi niwaombeni hiyo siku ya tarehe 27 tujitahidi tufanye mambo yetu mapema. Ikiwa ni wamama, ikiwa ni wababa, kama ni swala la kuteka maji, tujitahidi zoezi hilo tulifanye tarehe 26 mapema. Ili kesho yake ambayo ni tarehe 27 asubuhi, kila mmoja awahi kuamka kuwahi kwenye kituo cha kupigia kura. Ni nani anayepaswa kwenda kupiga kura? Eti ni nani? Ni nani wananchi? Anayepaswa kwenda kupiga kura ni sisi wale ambao tulijiandikisha katika lile daftari la wakazi. Wakumbushe vijana na watu wengine wote ambao wamejiandikisha ili waweze kwenda kujitokeza kupiga kura. Asanteni sana. Mfereji tutapiga kura. Mfereji tutapiga kura. Tuko tayari? Tuko tayari?
Tunaendelea na hamasa kata ya Mfereji kijiji cha Emurua, ambapo wakazi hao basi wamepewa hamasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaofanyika tarehe 27. Ikiwa tumesalia tumebakia na siku 10, wamama wazuri pamoja na wababa pia wao tayari wamejiandikisha, wako tayari kwenda kupiga kura tarehe 27. Vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi.
Napenda kuwaambia wananchi wangu tarehe 27 mwezi wa 11 saa 2 asubuhi kituo cha kupiga kura, kila mmoja ajitokeze, tuende tukapige kura.
Asante sana. Lakini pia unajua sifa hata moja ya mpiga kura. Wewe unaenda kupiga kura lakini unatambua sifa hata moja ya mpiga kura ni ipi?
Sifa ya mpiga kura ni awe na umri wa miaka 18 na kuendelea mbele.
Asante sana mama, nipo na wengine tena hapa. Ehe, wewe umejiandikisha kwenda kupiga kura?
Nimejiandikisha.
Kwa upande wa kina baba, mwitikio umekuwaje kwa swala la kwenda kupiga kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11?
Nawahamasisha tujitokeze tarehe 27 saa 11 twende tupige kura kwa pamoja.
Unawaambia nini wananchi wanaokutazama wilaya Monduli?
Tunawaambia tarehe 27 tujitokeze kwa wingi tupige kura.
Je, zipi sifa za mpiga kura basi? Anaenda kupiga kura sifa zake ni zipi?
Ni iwe na miaka 18, uwe umejiandikisha kwenye kijiji cha Emurua.
Emurua na hamasa zinaendelea na sisi tunawafikia vijiji vyote vilivyopo kata ya Monduli. Endelea kututazama live kupitia YouTube channel yetu ya Monduli_DC, lakini pia kwenye Instagram account yetu ya Monduli DC. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro. Asanteni sana.